Pale nyumbani.
Ndio.
Nimeenda pale kuna kikao, si unaelewa?
Ndio.
Wakamwita bi mkubwa. Wameongea na bi mkubwa pale. Bi mkubwa nyumba iuzwe. Unajua mimi nikanyamaza kimya nikawa naangalia. Bi mkubwa nyumba iuzwe, bi mkubwa nyumba iuzwe. Mimi nikanyamaza kimya, si unaelewa?
Ndio.
Bi mkubwa akakasirika akaondoka. Sasa mimi pale nimemwangalia pale kuna mtu nishamaki. Mmoja yule pale anataka aende South, anaitwa Zombi.
Ndio.
Yule nimemaki, mimi yule pale mimi nammaliza mwanangu.
Ah, ngoja kwanza nishuke hapa. Kwa mwanangu, ile nyumba kwanza, ile mali. Afu wenyewe maisha yako naelewa, maisha yako magumu.
Ile mahali kaka.
Wewe kama vipi uza kama milioni 20. Mimi nisaidia hata milioni 7 au 10. Na mimi niendeshe mambo yangu kidogo.
Ah, we mwanangu mimi sikupingi kwa sababu gani?
Wewe fanya hivyo hata kuwaroga waroge.
Kwa sababu gani mimi pale ndo mwenyewe. Hapo watoto wananiita ubabe. Si unaelewa?
Ndio.
Yaani mimi nataka kuongea sana, nimenyamaza kimya.
Ndio.
Watoto wanaangalia na wanachama mbea, si unaelewa?
Ndio.
Mimi nitawaonesha kia Mungu. Lazima wafe kwa ajali ndogo ndogo. Yule kama yule anataka kwenda South na mwenzake yule, wanashikana kichwa, wanashikana akili.
Eh. Ndio.
Mimi ile pale mali yangu, sikufichi kaka.
Kwa familia yako wengi wanatamaa pale. Wewe uza, wewe utaenda wapi sasa?
Pale wanatamaa kama dada mkubwa.
Ndio.
Mimi namwangalia sana na mtoto wake kazalishwa huko. Yaani mwanangu yani da, mimi naniuma kweli yani kukaa pale, yani mimi haiwezekani, mimi lazima niuze.
Wewe uza, wewe uza kaka.
Pale mimi nauza kaka.
Wewe uza eh.
Baridi mwanangu, mimi pale nauza.
Sawa.
Baridi kaka.
Sawa.
Nimepoa mwanangu, usijua kile kikao mwanangu. Ila mwanangu ile nyumba kishauzwa tu mwanangu. Mwanangu South Africa huko.
Mimi mwenyewe na malengo yangu, yaani ile nyumba mimi nataka iuzwe, nataka niende wapi Uarabuni na mchumba wangu mimi. Yaani nichae tu mahali ya kwenda huko.
Oh mwanangu.
Alafu yule dogo yule mimi simpendi, ananifanya kaa kimya, sijui mwanga yule.
Yule mwanga mimi nakwambia kweli yule mwanga.
Yule mwanga
Yule kaa kimya kimya, kwa nini akae kimya afu nyumba inataka kuuza afu kwa nini kakaa kimya yule mwanga?
ile nyumba inauzwa yule. Alafu mtu vyovyote.
Kwa maana mimi na yule dogo, mimi sidhani kabisa ile.
Mimi dogo mimi namvizia, yaani hata kama ni mjomba wangu kukutana naye yule mimi nampiga mibao yule.
Haki ya Mungu tunamvizia, sasa tunamvizia peke yako, sisi tunaniliu.
Inabidi tumpe kazi.
Huyu tunamvizia sehemu tunampiga kwa beki, ashinde kutuzoea zoea.
Inabidi aongee.
Kwa kama vipi yule nyumba kishauzwa tu.
Apate kitu.
Apate kitu.
Hata shilingi 100 apate.
Hata shilingi 100 kwa si karibu tunaleta mteja hapa tunauza nyumba ile. Bi mkubwa akataka hajataka. Oa fanya mpango wa hati kwanza tupate hati, tufanye mambo yetu.
Nyumba inauzwa.
Tushapata hati mambo kila kitu ameisha mwanangu.
Hapo kwenye swala la watu umenena mjomba.
Mangu ile mwanangu nyumba inauzika, inauzika kabisa. Yaani kishapata hati tu. Oa, sisi mali zote tunachukua sisi ondoka nazo.
Wala wapate hata 100 wale wote tunawatapeli au unasema
Hawapata hata 100, wacha wachambe chambe ombe, chambe chambe ombe, sisi tunaondoka zetu. Wewe ache nao.
Afu dogo mwanga ule apate hata 100 ule kabisa.
Yule mwanga apate hata 100. Apate hata 100. Oh, kwanza mimi nikimkuta mwangu sehemu kama mwangu amvizia. Oa, mwangu.
Mimi nataka nimpe nazi yule dogo yule.
Oa, mwangu yote haya mwangu.
Mimi sielewi mwanangu.
Kagoma mwanangu. Oa. Oa.
Baridi hizo. Karibu tuondoke zetu kwanza.
Mwangu baridi mwangu mwenyewe hata sielewi.
Ile nyumba inabidi niuze. Juu chini inabidi niuze kwa sababu tangia nipate uchawi wangu siwezi kumloga mtu. Na hii itakuwa mara ya kwanza na itakuwa fundisho. Hata mtoto ananichukuliaje mimi? Ananichukuliaje? Kwanza yule mwanangu yule nilimpa mchongo yule. Yule mwanangu yule siwezi kumkataa. Mwanangu matokeo siwezi kumkataa. Kwa sababu gani? Watoto wana mchongo wa tamaa. Afu ishaona watoto wanaanza kuniongelea. Da! Hapa hii nyumba hii. Ngoja kwanza nimloge mama nichukue hata hati. Kwa sababu gani? Watoto si wachumba sijakaa nao muda ni da sijagonga. Sijawala watoto. Lazima niwale watoto kwanza nikalewe nile bata. Mwanangu matokeo kama namuona vile. Maana yake utaenjoy sana. Ngoja tuone mali itakapokuwa. Anyway.
Mama, hivi kwa nini pale kwenye kikao umekataa nyumba isiuzwe? Kwani mama wewe hutaki maisha mazuri? Hutaki nasi tukajenge kwetu? Kila siku tunakaa pale na bibi watu kibao, ugali mtu unagombania. Ah, mimi sitaki maisha leo, kubali bwana tuuze.
Haiwezekani nyumba ikauzwa. Wewe uko pamoja na wale wajomba zako. Haiwezekani nyumba ikauzwa. Nafikiri mamangu mimi atakaa wapi? Mimi mwenyewe kila siku babako ananipiga hapa, unaona. Leo nimeachika nitaenda wapi? Na wewe upo na huyu mdogo wako hapa bado mdogo. Nikiachika mimi nitarudi pale nyumbani. Hivyo una akili kweli? Kwa unashirikiana na wajomba zako na wale nani mama zako wadogo? Unataka mamangu mimi akakae wapi?
Si wamesema pale anakaribia kufa.
Anakaribia kufa au Mungu? Kama ataishi. Ha?
Iko kizuri. Hicho kizuri.
Ii,
Toka hapo. Toka maana mtoto wangu anataka akili.
naondoka ndio.
Nenda.